Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza, Mungu anasemaje? Hakika. Yaani huo ni uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia hakika, hawezi badilisha mawazo yake. Haleluya. Sema, Bwana wa majeshi, siku ya leo nitamkie hakika yako katika maisha yangu, katika afya yangu, katika ndoa yangu, katika uzao wangu, katika kazi ya mikono yangu.
Bwana wa siku ya leo nitamkie hakika yako katika maisha yangu, katika afya yangu, katika ndoa yangu, katika uzao wangu, katika kazi ya mikono yangu, nitamkie uhakika wako katika jina la
Nitamkie uhakika wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu anamwambia Musa hakika, Kutoka 3:7. Haleluya. Kutoka 3:7. Hebu rejelea kuisoma. Rejelea kuisoma Kutoka 3:7.
Unasema
Ehe.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
nami nimekisikia kilio chao
nami nimekisikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao.
maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Mungu akanena na Musa akamwambia, hakika nimeyaona mateso yao, nimekisikia kilio chao, nimeyahisi maumivu yao, yale ambayo wasimamizi wao wanawaweka katikati yake. Bwana Yesu akapewe sifa. Haleluya. Unajua hiyo inamaanisha nini? Unajua Misri, wa Misri walikuwa wanatesa sana Wanaisraeli. Wanaisraeli walikuwa wanachapwa, wafanye kazi, nimechoka, nimechoka, unachapwa. Haleluya. They were slaves. Bwana Yesu asifiwe. So wasimamizi wao ni wale ambao walikuwa wanafanya watumwa, mateka. Unajua kuna watu ukilala sahihi huwa unaamka umelimishwa shamba la watu, unaamka umechoka vitanga vya mikono, kumbe ulikuwa uko Duruma unalima unalima pojo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ulikuwa Rabai unapanda miti ya manani ya mapapai. Haleluya.
Amen.
Kuna kiwango fulani cha uchawi kina uwezo wa kutumikisha nafsi yako. Haleluya. Unalala, unakuja unachukuliwa, unaenda unapigishwa kazi kwa kampuni huko. Unaamka bega limechoka, mgongo umechoka, kiwiliwili kinataka kuachana na utosi. Haleluya. So huyo sasa ni msimamizi wako. Haleluya. Unaweka bidii ya kulipwa pesa ya 100,000 mshahara, lakini unalipwa 100. Kuna msimamizi mahali. Haleluya.
Amen.
Kuna msimamizi mahali. Bwana Yesu akapewe sifa. Kazi yako unajua kabisa itakuletea faida ya 10,000, lakini unapata faida ya 1,300. Kuna msimamizi mahali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini Bwana anakuambia nimeyaona mateso yako, nimeona huyo msimamizi alivyokuwa anakukandamiza. Haleluya.
Amen.
Na ninaamua sasa kumtuma Musa mtumishi wangu aje kukuokoa, aje kukufungua. Sema asante Bwana kwa kunitumia ukombozi.
Asante Bwana kwa kunitumia ukombozi.
Asante Bwana kwa kunitumia utakaso.
Asante Bwana kwa kunitumia utakaso.
Asante Bwana kwa kunitumia urejesho.
Asante Bwana